Taarifa hizi, jina langu ni Caroline Mugure. Tuanze habari zetu na taarifa inayofungamana na afya ambapo wauguzi katika kaunti ya Bungoma wametishia kugoma huku wakilalamikia mazingira magumu ya kufanya kazi. Mwandishi wetu Margaret Tabo anatufungulia mtazamo kwa taarifa hiyo.
Wauguzi kutoka kaunti ya Bungoma wametishia kugoma huku wakisema kuwa wanafanya kazi kwenye mazingira duni.
Are being treated with Piriton nor Panadol. Either can you treat with only Flagyl? People need to be treated wholesomely.
Wakizungumza na wanahabari, wauguzi hao wamesema kuwa sekta ya afya inalemazwa na mipangilio mbovu ambayo imesababisha wauguzi na wagonjwa kuhangaika. Hata hivyo, hapo awali seneta wa kaunti ya Bungoma Wafula Wakoli alitaja kuwa zahanati nyingi katika kaunti hiyo haina madawa ya kutosha, kisha akawapa wananchi wa Bungoma hakikisho la kupambana ili waweze kupata dawa hizo.
Tukipiga kurunzi katika zahanati mbalimbali za kaunti ya Bungoma, ni baadhi ya zahanati ambazo tuko nazo na hospitali hazina madawa ya kutosha. Na mimi nimewaambia komiti hii kwamba cha muhimu kutoka sasa, kando na kufanya mikutano ya faragani, tunaenda kutembea nyanjani kuhakikisha yale madawa wanazindua mchana na usiku, hayo madawa lazima yawe katika hospitali za Bungoma.
Wauguzi hao wanataka kurekebishwa kwa mipangilio mbovu katika sekta ya afya, mazingira mbaya, uhaba wa dawa, wahudumu wa kutosha na pia kulazimishiwa bima ya afya wanayodai haiwasaidii.
Tunaomba gavana kama hata kwa hii wiki kama anaweza pata nafasi atusikize, na asipotusikiza venye nimesema, hatutakosa la kufanya.
Wauguzi hao wameitaka serikali kuu na serikali ya kaunti kuingilia kati ili kufanikisha huduma bora. Nikiripotia mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao, jina langu ni Margaret Tabu.